Madhara ya kubana mkojo kwa muda mrefu. Hapa najua kuna watu wanajiona wao ni maninja au wao ni wavumilivu. Ile ishu ya haja ikija, yeye anavumilia, anajifanya hataki kwenda maliwato mapema. Labda kama kuwa na mazingira ambayo kwa muda huo ni ngumu kuenda kujisaidia, lakini kitaalam haipo faida yoyote na wala haikuongezei kitu. Mwingine anasema labda najizoesha ili siku hata mkojo ukinibana nichelewe kukojoa, mwili uwe umesha adapt. Sijajua unataka kuadapt nini, lakini mwisho wa siku kubana mkojo kuna hasara, tena hasara nyingi sana. Mfano, kuna ishu ya maambukizi ya sehemu hizi au tunasema urinary tract infection, UTI kwa kifupi. Kwa nini? Kwa sababu unapo kwenye mkojo tayari kuna bakteria. Kwa hiyo unapouacha kwa muda mrefu unaruhusu wale bakteria kuongezeka. Wakiongezeka, nadhani unaelewa kwamba tayari wataweza kucontrol au kuuvamia mwili. Tayari sehemu hizi zitakuwa kwenye mfumo wa mkojo tayari zitakuwa ziko na maambukizi. Ishu nyingine ziko nyingi, lakini inaweza ikasababisha kibofu kitanuke kupita kiwango cha kawaida, ambayo nayo ni changamoto. Pia inaweza kusababisha hata mawe kwenye figo, kwa sababu tayari ina block, inazuia ile flow ya kawaida ya mkojo. Mwisho wa siku baadhi ya kiwango fulani cha zile elements kinabakia juu, kwa hiyo inaweza ikafanya vitu vikawa calcified na mwisho wa siku vikashindwa kutoka. Lakini pia inaweza kuleta shida ya mirija. Kwa nini? Kwa sababu inamaanisha ile mirija inayoleta mkojo kutoka juu kuja kwenye kibofu, kwa sababu inaweza kadistend mishipa ya damu iliyozunguka kibofu ikadistend. Kwa hiyo ni complications juu ya complication, hapana faida hata moja. Kwa hiyo kama kesho labda utakuwa na sababu sawa, hatuwezi kusema kwamba ukojoe hata barabarani, lakini kama kuna mazingira yanaruhusu, basi jipe kipaumbele. Mkojo ukikubana, nyanyuka, omba nafasi, nenda kajisaidie. Nadhani ni bora kucontrol vitu vingine, lakini sio mkojo.